Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita wamteka. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Yes. Bila shaka wengi mnafahamu kile kitu ambacho kinaendelea kuleta gumzo kwenye mitandao, ile ngoma ya Zuchu ambayo kamshirikisha Diamond Platnumz Baba Lao. Ngoma inakwenda kwa jina la Cheche. Mlembo, mambo vipi?
Poa.
Hai bwana, hongera sana kwanza, umependeza sana.
Asante.
Mimi nimependa pua yako, nimependa pia pini.
Asante.
Nimefika hapa naona jirani yako ananiambia bwana, ulivyoiona ile ngoma ya Cheche ya Zuchu basi akakuta anacheza kisirisiri chumbani.
Kweli hajakudanganya. Kweli.
Mambo ni moto kwa mitandaoni. Watu wanakuambia bwana Diamond na Zuchu kama mnatuua hivi kwenye hii ngoma ya Cheche.
We. Kweli. Yaani ngoma kwa kweli imetoka.
Diamond na Zuchu mle ndani wamefanya mambo kweli kweli.
Poa kabisa.
Unawapa big up.
Nawapa big up.
Lakini Diamond, watu wanakuambia ukaribu wa Zuchu na Diamond kama umezidi hivi, labda wewe unaonaje? Au watu ni wanazingua zingua ama vipi?
Hayo ni maneno ya watu tu hayo, lakini sio kweli.
Watu wanaona wivu.
Ni maneno ya watu tu hayo. Yule bosi wake anamheshimu kwa sababu ile kazi. Kwa watu labda kwa sababu Diamond ndo kampaisha juu, Zuchu kampa jina, ndo wanasema nini? Wanamuona ana naniu. Anafanyaje? Ndio maana watu wanamuonea donge, wanaona anatembea na Diamond jamani, lakini sijajua maneno ya watu.
Mama Zuchu anaimba taarabu, lakini Zuchu kakimbilia kuimba muziki wa Bongo Flava. Wewe unaionaje? Kwa sababu watu wengi sana wamekuwa wakizungumza kwamba Zuchu kama amepotea hivi ama amemsaliti mama yake.
Hamna kwa kweli. Hamna. Sasa tena kwenye familia, yani kwa mfano mimi naweza nikawa na ndugu yangu. Ndugu yangu anapenda kuimba nyimbo za dini, mimi napenda kuimba taarabu. Kwa hiyo vitu vinakuwa vile tofauti. Mamako, ndugu yako anaweza kukuforce wewe uimbe nyimbo za dini wakati unapenda kuimba taarabu. Anaweza kukuforce hata siku moja. Kwa hiyo inabidi iwe hivyo hivyo.
Wewe mambo yaende hivyo hivyo.
Mambo inabidi yaende hivyo hivyo.
Lakini Zuchu angeimba taarabu unadhani ingekuwaje?
Hata isingependeza.
Watu wanajiuliza Diamond Platnumz amewatenga wakina Rayvanny, Vanny Boy, wakina Mbosso na wasanii wengine ambao wako kwenye lebo yake ya WCB. Sasa hivi kawekeza kwa Zuchu. Wanajiuliza nafuata nini kwa Zuchu, mtoto wa Mama Khadija Kopa huyu, eh? Kwa sababu mtoto wa kike kuna vitu anavifuata pale, labda anafuata sukari hivi.
Hayo tena mimi hata siyajui.
Ah bwana.
Hayo mimi ni usa siyajui.
Ah, funguka bwana.
Huko tena sipajui jamani.
Acha mambo yako bwana.
Naweza nikaongea hapa kaambia dada Shilawadu. Si nini? Hayo tena mimi yanihusu jamani.
Wewe funguka tu bwana. Unamuogopa Zuchu asije akasikia haya mambo.
Amna, simuogope. Naanzaje kwanza kumuogopa?
Bwana.
Amna.
Ah.
Ndo kama hivyo, hayo mengine mimi siyajui jamani. Hayo mengine siyajui kwa sababu bado sijachunguza kiundani.
Lakini Diamond akimtolea mahali Zuchu vipi, unaonaje?
Poa tu. Poa, mtoto mbona katulia, mtoto mzuri. Mtoto mashallah Mungu kampatia, mtoto shepo anayo yule.
Yuko vizuri kabisa.
Yupo vizuri.
Wewe Diamond pale ajipange labda kama shilingi ngapi hivi?
Pale ajipange tu. Mimi siwezi nikasema shilingi ngapi. Mwenyewe Zuchu anaweza akataja shilingi ngapi. Kwa mimi siwezi nikasema. Sina Diamond ana hela zake, anaweza hata yani anaweza akatoa hata mamilioni zaidi ya mamilioni akamchukua Zuchu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema si mahali, naweza nikakosea. Ndo kama hivyo tu.
Mama Khadija Kopa ajiandae kupokea mahali bwana kwa Diamond Platnumz.
Pokea mahali, jiandae Madija.
Lakini unaweza ukashangaa watu wanakuambia bwana Diamond Platnumz anatumia gharama kubwa sana kwenye video za Zuchu. Ndio inaweza kuwa labda njia pekee ya mwanamuziki Diamond Platnumz kumuoa kirahisi Zuchu.
Inawezekana. Inawezekana ikawa hivyo lakini.
Kwamba hizi gharama ambazo Diamond anazitumia kwenye video za Zuchu ndio ikawa inaweza ikawa ndo mahali yenyewe. Hivi ndivyo watu wanavyokuwa wanatema cheche mitandaoni.
Wengine usikute labda wanamuonea donge, si unajua tena. Yaani lazima muone donge mwenzako kwa sababu gani? Wewe ni yani wewe ndo wa kwanza Nani kama akina Nandy hivi, unaweza kuona muonea donge mwenzao kwa sababu mwenzao kavuma. Sio unajua tena Zuchu kaja majuzi juzi tu hapa kati ndo kaja. Diamond naye nifanye kampaisha juu, na maana Diamond kampa jina. Kwa lazima hata kama mimi ningepo msanii lazima ningemuonea donge, ningeona yule kaja juzi tu kapata jina, mimi nilokopo muda wote jina hilo sina. Kwa sababu gani? Kwa lazima umuone mwenzako wivu. Kwa hiyo ndio maana unaambiwa yani wasanii lazima uoneane wivu, yani lazima.
Kwa hiyo Zuchu kwa kasi ambayo anakuja nayo kwenye tasnia ya muziki wa Bongo Flava atawafunika akina Nandy, akina Vanessa Mdee, lakini pia kuna akina Mwasiti nao.
Yani hapo mimi nikiangalia mwenyewe kwa mimi binafsi navomkubali Zuchu, mimi navyoona Zuchu ndo anawafunika wote hao. Ndo navyoona mimi.
Vanessa Mdee furukuti kabisa.
Apiti hata kidogo.
Mwasiti,
Apiti. Apiti.
Nandy naye.
Nandy naye hayupo kabisa. Wewe tena ndo kapotea kabisa, hata sijamuona toe ngoma mpya.
Eh bwana, mambo ni moto. Mtazamaji hapo chini endelea kutoa comment yako, lakini pia gonga like, subscribe pia ili mambo yaweze kwenda sawa. Zuchu bwana, unadhani kwa hiki kitu ambacho amekionyesha kwenye hii ngoma na ya comment nyingi na mapovu mengi ya mashabiki ambayo anayaona ama anayasikia, unadhani labda yeye anaweza kawa kwenye hali gani?
Zuchu anajisikia vizuri tu. Anajisikia vizuri. Kwanza anafurahi. Sote anamsupport, kwa anafurahi.
Inasemekana Zuchu yani inavyosemekana ni kwamba Zuchu kafichama ndani kabisa, hataki kutoka nje kwa sababu mapovu kwa mashabiki yamekuwa ni mengi sana.
Hao wanamuonea donge, wanamuonea donge tu jamani dada yetu.
Sasa kwa mtazamo wako, ili mziki wa Zuchu ili uendelee kusonga mbele, labda kitu gani ambacho ungetamani Zuchu akiongeze?
Kwa mimi binafsi ningependa nimshauri dadangu Zuchu aheshimu wakubwa na wadogo. Kama wale waliokuta kwenye game wale inabidi waheshimu. Na pia kuna ushauri pia kwa maana kuna watu wanashauri. Kwa hiyo mimi ningependa wako wanamshauri kibaya na kizuri. Zuchu achukue kile kizuri ndio afanyaje? Akifanyie kazi. Si unajua tena kwenye muziki maneno maneno hayaishi dada yangu. Kwa hiyo mimi nikopo na kushauri we vumilia tu, tunajua muziki changamoto. Kwa hiyo piga moyo konde mama.
Na labda kwa bosi wake Diamond Platnumz, kitu gani ambacho unadhani labda angeboresha kwa msanii wake Zuchu? Kwa sababu anatoa vichupa vikali kama hii ya Cheche inazidi kubang.
Kwa mimi navyoona kwangu mimi ni vizuri tu. Diamond kusema kweli anamkubali kwanza Zuchu, yani anamkubali sana mpaka akamtoa mtoto mzuri kama yule nini. Kwa hiyo anamkubali sana.
Mama Khadija Kopa sasa, ambaye ni mama Zuchu mwenyewe, umpe ujumbe mzito, ujumbe konki. Bila shaka hii ngoma ya Cheche ya mwanae Zuchu bila shaka ameisikiliza akiwa na bosi wake Diamond Platnumz, na kilichopo mle ndani atakuwa mama kaangalia na akasema akaguna kidogo yani.
Kwa mimi navyoona ngoma yao ni nzuri, kwa mamake anafurahi sana. Yaani anafurahi sana kwanza anamshukuru kwanza Diamond kwa kumtoa mwanae tuseme. Anamshukuru sana. Kwa hiyo lazima afurahi.
Sawa sawa, kwa kumalizia malizia, unadhani kitu gani ambacho kibadilike kwenye mziki ambao Zuchu anaufanya?
Yaani mimi nikiangalia video zake hamna kasoro yoyote. Mimi namuona tu mtoto anazidi kukua kila siku, yani anazidi kufanyaje? Anazidi kuvuma. Mimi nampa support tu, namsupport.
Bwana, labda kama mtu akihitaji kukupata kwa urembo ulionao, labda anaweza kutembelea kwenye mtandao gani? Instagram, WhatsApp, Twitter huko ama YouTube?
Mimi kwa kweli kwa sasa hivi sina simu. Niko na simu yangu ya Samsung kubwa niliuza kutokana niko na matatizo. Kwa sasa hivi sina simu yoyote.
Kwa hiyo akitokea mwanaume akuhonge simu, au sio?
Hayo tena mimi.
Akuhonge simu.
Hayo tena mimi siyajui.
Bwana, inasemekana huku warembo wengi mnafichama ndani, ndio maana mnakosa hata simu. Yaani hamjitokezi nje, wanaume akawaona hivi. Sasa mrembo kama unakosa simu, uone kama afu upo kwenye kioo pale watu wanakusikia bwana. Bwana wewe, unaweza kuja hivi basi unaweza ukaacha comment yako hapo kanitafuta nikakuleta hapa, au sio? Uko tayari kumpokea mwanaume akija? Au nikija naye hapa kwamba akakuelewa?
Yes, bwana mtazamaji wa PTV Tanzania, channel yako ya kijanja kabisa mjini, ni kwamba nilikuwa napiga story na bonge la mlembo, na lengo kubwa ambalo alikuwa akizungumza ni kwamba alikuwa akizungumzia ama kuchambua ile ngoma ya Cheche, ngoma ya Zuchu ambaye amemshirikisha bosi wake Diamond Platnumz. Mtazamaji, hapo chini unaweza kadrop comment yako, gonga like, subscribe pia ili mambo yaweze kwenda sawa. Labda
Anita umeumbika sana, kila upitapo yani nyuma lawama. Sijui si mtoto wa Kitanga, kwako tabani nishabwaga manyanga. Anita waptika. Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, au vipi? Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.